USHUHUDA tulikuwa tumetoa jana kwenye maombi, na naomba kurudia. Nilikuwa nina kama kiuvimbe kwenye kwapa la kushoto kwa kama miaka, sikumbuki ni miaka mingapi, lakini ni namba ya miaka. Mwaka huu kilikuwa intense zaidi, kwa kinauma na muda mwingine kinapoa, lakini kama muda wa kupaka deodorant lazima unasikia maumivu, kwa hiyo unafanya kwa upole. Kwa hiyo ikawa namuomba Mungu, naaminia uponyaji. Mawazo yakawa yanakuja ya operation, saa nyingine mawazo ya cancer, saa nyingine ukishaambiwa uvimbe sijui nini, mawazo mengi yanakuja. Lakini kama Jumapili mbili zimepita, wakati mwalimu anahudumu, nikawa moyoni nilikuwa push kwamba mfuate mwalimu akuombee. Nilikuwa na kama issue mbili, hiyo na issue nyingine. Nikawa nawaza sio lazima sana, utafuata baadaye, lakini ile hali ikawa ina get uncomfortable, kwa hiyo ikabidi nisimame nimfuate. Nikamwambia mwalimu, mwalimu akaniombea. Baada ya hapo, hata sasa hivi hakipo tena. Kilikuwa ni kama size, yani unakishika kabisa, it was tangible. Lakini sasa hivi hakipo tena, namshukuru Mungu, na wala maumivu sina, na wala mishipa. Kuna mshipa ulikuwa unavuta mkononi, yaani kama nikinyosha mkono ulikuwa nasikia kama inavuta kwenye mshipa, lakini namshukuru Mungu hata sasa hivi maumivu tena hayapo kabisa. Kwa hiyo amen, shukuru Mungu.